Kwenda kusoma katika kitabu kile cha Wakorinto juu ya kufufuka kwa Yesu. Nitakuwa na mambo kama matatu hivi nitayagusia juu ya kufufuka kwa Yesu, kwamba kufufuka kwa Yesu kunatupa nini au kunaleta nini? Kufufuka kwa Bwana wetu Yesu, kukumbuka juu ya ufufuo ambacho ndicho kiini hasa cha ukombozi. Ukombozi haukamiliki. Swala la Yesu kuja duniani, kuzaliwa, alizaliwa ili afe, na ili ukombozi ukamilike, kufufuka ni kwa muhimu. Akifa bila kufufuka, basi injili inakuwa bure na imani inakuwa bure. Lakini sasa kwa kuwa amefufuka, tunamshukuru Mungu kwa hilo. Nataka nisome maandiko machache katika kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza sura ile ya 15 alafu mstari wa 20 nitasoma pale, alafu nitarudi tena sura hiyo hiyo mstari wa 12, baadaye nitaenda katika maandiko mengine juu ya kufufuka kwa Yesu. Leo tunakumbuka kufufuka kwa Yesu, tunayo furaha. Naomba nisaidie kumwambia jirani yako, mwambie uwe na furaha maana Yesu amefufuka. Wakorinto sura ile ya 15 mstari wa 20. Wakorinto wa kwanza sura ya 15 na mstari ule wa 20 nitasoma pale. Biblia inasema, lakini sasa Kristo amefufuka katika wafu, limbuko la waliolala. Maana kwa kuwa mauti ililetwa na mtu, kadhalika na kiama ya wafu ililetwa na mtu. Kwa kuwa kama katika Adamu wote wanakufa, kadhalika na katika Kristo wote wanahuishwa. Naomba niunganishe, njoo mstari wa 12 pale nyuma, niunganishe mstari ule wa 12. Biblia inasema, basi ikiwa Kristo anahubiriwa ya kwamba amefufuka katika wafu, mbona baadhi yenu husema kwamba hakuna kiama ya wafu? Lakini kama hakuna kiama ya wafu, Kristo naye hakufufuka. Tena kama Kristo hakufufuka, basi kuhubiri kwetu ni bure na imani yenu ni bure. Sasa katika mahubiri haya ambayo ninakwenda kuhubiri leo ya kufufuka kwa Yesu, nataka niseme hivi. Jambo la kwanza ni kwamba Yesu amefufuka, na kwa kuwa amefufuka kabisa yu hai, kwa hiyo imani yetu sio bure na injili yetu sio bure. Kuhubiri kwetu sio bure na imani yetu sio bure. Hiki ndicho kipengele cha kwanza katika mahubiri haya ya kufufuka kwa Yesu, kwamba injili yetu tunayohubiri sio bure na imani tuliyonayo sio bure. Nguvu ya Ukristo ni kuzaliwa kwa Yesu na kufa kwake na kufufuka kwake. Huko ndiko kunakokufanya Ukristo uwe wa kipekee duniani, au niseme ni imani ya kipekee sana kuamini mtu aliyekufa, aliyekuja akahubiri Injili, akafa, akafufuka na ikathibitika kwamba amefufuka, basi imani hiyo ni sahihi. Imani hiyo ndiyo nguvu ya imani hii, kama tulivyosoma maandiko kwamba kama kufufuka, kuhubiri kwetu ni bure na imani yetu ni bure. Lakini sasa Nataka nikutie moyo kwamba imani yako sio bure na injili tunayohubiri pia sio bure. Maana mwanzilishi wa imani hii yu hai. Bwana asifiwe. Hayuko kaburini kabisa. Bado sijafika Israeli, ninapanga kwenda fursa itakapokuwa imetokea. Kuna wakati nimepanga kutaka kwenda, lakini nikawa nimepata mwaliko wa kwenda Marekani, kwa sikuweza kwenda. Lakini wale waliofika wanatusimulia wameona na kaburi kabisa na mahali ambapo Yesu alilazwa, na kaburi liko wazi mpaka leo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kufufuka kwa Yesu, imani tuliyo nayo na kuhubiri kwetu sio bure. Naomba kama kuna mambo unamwamini Mungu, endelea kumwamini, sio bure. Na kama wewe ni mhubiri wa Injili, endelea kuhubiri Injili hiyo, sio bure. Nyuma yake yupo aliyefufuka. Bwana asifiwe. Tunakuwa na ujasiri wa kuhubiri Injili kwa sababu tunahubiri habari za mtu aliye hai, ambaye pia ukihubiri anajitetea mwenyewe. Sisi si watetezi wa Injili, lakini sisi ni wahubiri wa Injili, na mtetezi yuko ambaye ni Yesu mwenyewe, ambaye anatetea kile ambacho tunakihubiri. Kwa hiyo asubuhi ya leo na siku hii ya leo ya kufufuka kwa Yesu, nataka nikutie moyo sana. Kama kuna pito lolote unalopitia au jambo lolote unalokutana nalo, naomba usife moyo, maana mwanzilishi wa imani hii na mtimizaji wa imani hii ni Yesu, ambaye alizaliwa akafa na leo yu hai. Bwana asifiwe. Na si kwamba tu yu hai, lakini yupo hapa pia. Unajua, kabla hajafa Yesu alizaliwa akiwa Mungu 100%, lakini pia akiwa mwanadamu 100%. Na sehemu aliyoitumia kuishi nayo duniani, alitumia sehemu 100% ya mwanadamu, ili amjue mwanadamu alivyo na taabu zake na uchungu wake na shida zake na mapito yake na mambo yote. Amjue vizuri mwanadamu kwa kuzaliwa, kwa kufanyika mtu. Unapomuomba, unapokuwa na shida, Yesu anajua shida yako, sio kama malaika. Malaika ukisema kichwa kinauma haelewi. Hajawahi kuumwa kichwa malaika, hajawahi kuumwa mgongo, hajawahi kutukanwa, hajawahi. Lakini Yesu alipitia mapito yote ambayo sisi wanadamu tunapitia ili apate kuwa kuhani mkuu wa kutusaidia na kututetea. Kwa hiyo huyu mwanzilishi wa imani hii alikufa kwa ajili yetu, lakini ashukuriwe Mungu, leo tunakumbuka yu hai, amefufuka, yupo kutusaidia. Kwa hiyo ndio jambo la kwanza ambalo nataka uelewe kwamba imani yako sio bure. Usifike mahali ukakata tamaa wakati unaona pengine mambo hayatokei, mambo hayaonekani. Hapana, endelea kuamini, imani yako sio bure. Na pia tuendelee kumhubiri huyu Yesu kwamba imani yetu sio bure. Jambo la pili, hakuna kuogopa. Hakuna kuogopa. Hili ndio jambo la pili, kwamba baada ya Yesu kufufuka hakuna kuogopa. Wanafunzi wake baada ya Yesu kufa na kuzikwa waliogopa sana, hawakujua next ni nini, hawakujua. Walikuwa wameogopa, maana alipokuwa pamoja nao alikuwa akiwatetea. Unakumbuka hata wakati mwingine Yesu alifanya miujiza katika maisha yao, kwa hiyo alikuwa tegemeo. Lakini baada ya kukamatwa na kufa, wakajua mambo yamekwisha, wakajua mambo yamekwisha. Petro akawaza kurudi kuvua samaki, na alirudi, na kila mtu akasambaa. Lakini baada ya kufufuka kwake, alipokutana nao mara kadhaa, hakufufuka tu akaenda mbinguni, lakini alikutana nao, walimuona ana kwa ana. Mpaka wakati mwingine Siku nyingine alipoingia, wakati wamejifungia ibada zao baada ya Yesu kufa, zilikuwa zile za shangwe, zile za kupayuka, zilikuwa za kificho, wanafunga na milango kabisa kwa ajili ya kuogopa. Lakini wakati wamefunga milango, Biblia inasema Yesu akaingia akasema, amani iwe kwenu. Akawaambia, amani iwe kwenu. Akasema nalikufa na sasa ni hai. Akaongea nao wakamuona kama alivyo. Lakini Thomas hakuwepo. Walipomwambia kwamba Yesu amefufuka na tumemtokea, akasema siamini mpaka nimuone. Alafu sikumuona tu, lakini pia mpaka niweke kidole changu kwenye mikono ile, kwenye misumari kule alikopigwa misumari. Basi siku nyingine wakati wamekusanyika tena, akatokea ghafla, milango imefungwa na kila kitu. Maana Yesu sasa, Yesu mfufuka hana mipaka. Bwana asifiwe. Hata hapa leo yuko hapa, maana hana mipaka. Akaingia tena wakati wanaogopa, akasema amani iwe kwenu. Akamwita Thomas, akasema Thomas, njoo, njoo hapa kama ulivyosema. Maana Yesu amefufuka, anajua unachokisema, anajua unachokiwaza, anajua mambo yote, hakuna siri tena. Akamwambia njoo, njoo Thomas. Akaenda akasema, angalia, weka basi mkono wako, si ulisema utaweka? Haya, weka, weka, thibitisha. Ndipo akaanguka akasema, Bwana wangu, Bwana wangu. Yesu akasema, heri wanaoamini bila kuona. Bwana asifiwe. Sisi tumemwamini Yesu, hatujaona kwa macho ya nyama, lakini kwa macho ya imani tumemwona Yesu amefufuka na yupo ndani yetu, yupo katika maisha yetu. Kwa hiyo jambo la pili ni kwamba hatuna sababu ya kuogopa tena. Hatuna sababu ya kuogopa tena. Naomba nisome katika kitabu kile cha kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza katika hatua ya pili kwamba hiyo usiogope. Kumbuka nazungumza juu ya kufufuka kwake Yesu. Kufufuka kwake Yesu kumeleta jambo la kwanza, tumesema imani yetu sio bure na kuhubiri kwetu sio bure. Lakini jambo la pili kwamba hakuna kuogopa kwa kuwa Yesu amefufuka. Hebu nisaidie tena kumwambia jirani yako, mwambie hakuna kuogopa kwa kuwa amefufuka Yesu. Mwambie Bwana. Naweza kuwa kuna mambo yanamuogopesha, yanamtisha. Kuna mtu aliwahi kwenda kanisani, alitaka asiende kabisa, akasema ngoja niende ya mwisho. Lakini alipofika hiyo ya mwisho akakutana na Yesu. Bwana asifiwe. Ikawa mwanzo wa kuendelea. Alikuwa amekata tamaa, akasema ngoja niende hii ya mwisho. Kwenda ya mwisho akakutana na Yesu. Bwana asifiwe. Ukawa mwanzo wa kuendelea. Kwa hiyo na wewe pia kama umekuja ya mwisho, itakuwa hivyo ya kwanza kuendelea. Kama umekuja ya kwanza, kwa sababu kukutana na Yesu haibaki ya kwanza, inakuwaga haiwi ya mwisho, inakuwa ya kwanza na kuendelea. Katika kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza mstari ule wa 17 tutakwenda kusoma pale katika hatua hiyo ya pili ambayo nasisitiza kwamba hakuna kuogopa. Biblia inasema hivi, mstari ule wa 17 anasema, nami nilipomwona nalianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa. Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akisema, usiogope. Sema nyuma yangu, usiogope. Sema kwa nguvu tena, usiogope. Tena sema kwa nguvu, usiogope. Sasa Bwana Yesu akamwambia, mimi ni wa kwanza na wa mwisho na aliye hai, nami nalikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata milele na milele. Nami ninazo funguo za mauti na za kuzimu. Ninazo funguo za mauti na za kuzimu. Kwa hiyo katika kufufuka kwake Yesu, imani yetu sio bure na kuhubiri kwetu sio bure. Lakini jambo la pili, hakuna kuogopa. Kwa nini tusiogope? Kwa sababu ya maneno haya ambayo tumeyaona hapa.
Yohana ambaye alikuwa mpendwa sana na Yesu, ukisoma katika Injili, wakati mwingine alitumika sana kwa karibu na Yesu, na Yesu alipochukua wanafunzi wachache, Yohana alikuwa anakuwa mmoja wapo. Na wakati mwingine alitumika, wakati mwingine hata kukaa karibu na Yesu. Hata likitokea jambo gumu, wengine hawalielewi, wanamwambia mwambie hili linakuwaje. Kwa hiyo alikuwa ni mtu aliyekuwa karibu sana na Yesu. Unajua, waweza kuokoka, lakini katika uongofu wengine wewe ukajiweka karibu na Yesu. Inawezekana, inawezekana tu.
Amina.
Jitihada zako, bidii yako, kupenda kwako. Bwana asifiwe.
Amina.
Nilisimuliwa habari za mtu mmoja ambaye alikuwa mtu wa Mungu, na alikuwa mtu wa Mungu, lakini nikasikia habari za kumwacha kwake Mungu mpaka nilishangaa ajabu. Nilishangaa kwamba kuna watu wanakuwepo huku kanisani lakini wanakuwa hawajakutana na huyo Yesu. Unaweza kuwa mtumishi kama mimi hapa, lakini hajakutana na Yesu. Kwa hiyo kukutana na Yesu na kujiweka karibu na Yesu inategemea wewe, inakutegemea wewe. Bwana asifiwe. Mimi natamani niwe mbele mbele kwa Yesu.
Amina.
Ninatamani niwe mbele mbele. Ninatamani niwe kule karibu naye zaidi. Ninatamani kila siku kuongeza hatua. Hatua zangu za jana huwa nataka leo ziongezeke. Hatua kwa kadiri ninavyoishi, ninatamani kuongezeka kiroho. Ninatamani kuongezeka katika Bwana. Sitaki kurudi nyuma, nataka kuongezeka. Sasa Yohana huyu, kuna wakati mateso yalitokea duniani kwenye kanisa. Wengi waliuawa, wengine walichomwa, wengine walitupwa kwenye wanyama wakali wakauawa, wengine walikatwa mapanga, wengine misumeno. Mateso yalitokea kwenye kanisa la Mungu. Yohana walishindwa kumuua. Kila walipojaribu kumuua kawa hafi yule jamaa. Baadaye wakaona huyu jamaa amekuwa tatizo, wakamtupa kwenye kisiwa kinachoitwa Patmo, wakamtupa huko. Wakati ametupa kwenye kisiwa, kwa mfano kama Kigamboni sasa, kisiwa kama Kigamboni, lakini hakikuwa kama Kigamboni, maana Kigamboni ni mji mkubwa na ni mzuri sana na watu wanapenda kukaa huko. Kile kilikuwa ni kisiwa ambacho hakina mtu, hakina maisha, yani hakuna. Wakamtupa kule kwamba ache afe. Kwa hiyo Yohana alikuwa anakabiliwa na kufa njaa, alikuwa anakabiliwa na kufa kwa wanyama, alikuwa anakabiliwa na kufa na kiu, alikuwa anakabiliwa na mazingira ya kufa. Yaani huwezi kuishi kwenye kisiwa kile bila mkono wa Mungu, huwezi kuishi kwenye kisiwa chochote kwa siku, hata tukikupa nyingi, kuishi kwenye kisiwa huwezi kumaliza mwezi, utakufa, utakufa tu. Kwa hiyo Yohana alitupa huko, na akiwa huko sasa, kwa kuwa Yesu alifufuka, alikuwa hai, akamtokea huko. Biblia inasema Yohana alipomuona alianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa. Mimi ninafikiri hii hali ya kuanguka miguuni pake kama mtu aliyekufa, kwa sababu kwanza hakutegemea kukutana na Yesu. Alichokuwa anakitazamia ni kifo, kwamba saa ngapi atakufa. Je, atakufa kwa kuliwa na mnyama? Atakufa kwa njaa? Atakufa kwa kiu? Yaani kila kitu kilikuwa kinamtazama hapo Yohana ili aweze kufa, lakini Mungu alimwacha akufa. Sasa alipomuona Yesu, Biblia inasema kaanguka miguuni pake kama mtu aliyekufa. Nafikiri kwanza kule kushangaa kukubwa kusiko kwa kawaida kulimfanya aanguke kama aliyekufa, lakini kukumbuka yule Mwokozi aliyemfia anamtokea huko, wakati ambapo hakuna mwanadamu ambaye angefika huko, lakini Yesu amefika huko, akaanguka kama aliyekufa. Unajua, unaweza ukafurahi kupita kiasi ukapata matatizo wakati mwingine. Nakumbuka kuna jamaa mmoja Kuna mtumishi alikuwa ananisimulia habari za mtu mmoja ambaye alikuwa ameokoka, alikuwa mshirika, lakini wakati anafanya kazi akashitakiwa yule mshirika, na kesi yake ikaenda ikaenda, vitu vyake vyote vikakamatwa, akafilisiwa na kila kitu. Halafu kesi ikawa inaendelea. Kesi ilikwenda kama miaka 7 hivi. Sasa miaka ule wa saba, mwaka ule wa saba, yule mama kesi ile akashinda, na mahakama ikasema arudishiwe vitu vyake vyote na mshahara wake wote na marupurupu yake yote, baada ya miaka 7, na hakuwa na tegemeo wala tumaini. Sasa habari zilipomfikia ya kwamba ameshinda kesi, atarudishiwa gharama zote na mishahara yake na marupurupu yake, na sijui atapandishwa sijui na nini na nini. Yule mama aliposikia akafa. Ndio akafa. Alifurahi akashangaa kupita kiasi, akafa. Sio hadithi, ni kitu kilichotokea. Sitaki kutaja, maana aliyenisimulia ni mtumishi wa Mungu. Sitaki kutaja ni wapi huko, lakini akafa. Furaha iliyozidi kiasi make akashangaa kupita kiasi, akashangaa akashangaa mpaka akafa. Furaha ikamshangaza. Sasa Yohana kwenye mazingira haya, naye angekufa pengine, ile tukuona Yesu amemtokea hapo. Lakini Biblia inasema ya kwamba cha kwanza ambacho Yesu alikifanya ni neno hii, akamwambia, Biblia inasema akaweka mkono wake wa kuume juu yake, akaweka mkono wake wa kuume juu yake, akamwambia usiogope. Acha niseme kidogo juu ya neno mkono wa kuume. Kwa nini Biblia iseme mkono wa kuume? Kwa nini napoeleza singesema tu aliweka mkono, lakini nasema mkono wa kuume. Maana ya mkono wa kuume, maana yake ni mamlaka. Mkono wa kuume ni mamlaka. Mkono wa kuume ni nguvu. Mkono wa kuume ndio wenye nguvu wa kufanya kila kitu. Umewahi kusikia mtu ameibiwa, lakini anasema namshukuru Mungu bado mkono ninao. Mkono ninao. Kwa hiyo Yesu anamwambia Yohana, anasema usiogope, mkono wangu huu wa kuume una uwezo wa kukufanya uishi. Mkono wangu huu wa kuume una uwezo wa kukutegemeza. Mkono wangu huu wa kuume ndio wenye mamlaka ya kila kitu. Ndio maana pia wakati mwingine kama kuna mtu ambaye pengine analeta shida, hata watu wanashindwa pengine kumdhibiti, wanasema hapana bwana, huyu mtu hamwezi, uko mkono wa mtu nyuma yake. Hujawahi kusikia hicho kitu? Wanasema kuna mkono wa mtu, hili sio kule, kuna mkono wa mtu. Sasa nataka nikwambie, Yesu, uko mkono wa Yesu kwako, sio wa mtu, uko mkono wa Yesu kwako, kwenye mambo yako, kwenye kesi zako, kwenye vitisho vyako, kwenye chochote unachokipitia, nataka nikwambie uko mkono wa Yesu. Na mkono wa Yesu, ndio maana katika kitabu cha Isaya ukisoma
Uninyunyiziaye maji wakati wa ukame, huachi ninyauke, ona kupenda. Mwambie Yesu anapenda.
anaeleza, anasema usiogope. Mungu anasema nitakushika kwa mkono wangu wa kuume. Naye anasema nitakushika kwa mkono wangu wa kuume, sio wa kushoto, wa kuume nitakushika. Kama nilivyoeleza, unaonyesha nguvu, unaonyesha uweza, unaonyesha mamlaka, unaonyesha jinsi ambavyo unaweza kufanikiwa. Kwa hiyo akamwambia usiogope, kwa maana uko mkono wa Mungu. Naomba nisaidie kumwambia jirani yako, uko mkono wa Mungu kwako. Wakati mkono wa Mungu unapokuwa pamoja nawe, nataka nikwambie hakuna mkuu yeyote mwenye uwezo juu ya mkono wa Yesu. Hakuna mkono wa mtu, hakuna kijicho, Hakuna chochote kama mkono wa Mungu ukiwa pamoja nawe. Na kwa kuwa Yesu leo amefufuka, tunakumbuka kufufuka kwake. Usiogope, kwa maana mkono wake wa kuume uko pamoja nawe kukuwezesha, kukupigania, kukuinua. Mkono wake unaweza ukakuinua, unaweza ukakuinua kutoka jaani ukakuketisha pamoja na wakuu. Unaweza ukakutoa mahala mpaka ukajishangaa mwenyewe kwamba hivi ni mimi au ni nani? Mungu anaweza akakushangaza. Anaweza Mungu akafanya mambo ya ajabu kwa sababu ya mkono wake. Mkono wa Mungu ni tofauti na mkono wa mtu yoyote. Kwa hiyo usiogope, upo mkono wa Mungu kwako. Lakini kipengele kingine ambacho nimekiweka katika jambo hili la pili, nimeweka kama A au A, anazo funguo. Yesu anazo funguo. Funguo, tafasiri ya funguo maana yake mamlaka. Mamlaka. Kitu chochote unachokimiliki kama una funguo zake, basi wewe ni mmiliki halali. Ni mmiliki halali wa chombo hicho. Nyumba unayomiliki, gari unalolimiliki, unakuwa na funguo zinakuwa mikononi mwako. Wakati mwingine hata gari, kama umepewa gari, wanaweza wasilete gari, wanaweza wakaleta bahasha yenye funguo. Pengine mko kwenye ukumbi, hawezi kuingiza gari huko kwenye ukumbi. Wanasema tunakuzawadia gari, pokea gari. Unashangaa unapokea bahasha. Bahasha ile utakuta ina ufunguo wa gari ile. Kwa hiyo Yesu anasema ya kwamba ninazo funguo za mauti na kuzimu ziko mikononi mwangu. Kwa sababu hiyo na kwa msingi huo hakuna sababu ya kuogopa, kwa sababu funguo ziko mikononi mwa Yesu. Mara nyingi nimekuwa nikisema maneno haya kwamba hakuna sababu ya kuogopa hata kufa. Hakuna sababu ya kuogopa hata kufa, kwa sababu kama funguo ziko mikononi mwa Yesu, funguo za mauti na kuzimu ziko mikononi mwa Yesu, kwa wewe uliokoka hakuna sababu ya kuogopa kufa. Na kifo hakiwezi kukupata cha ajali kama unakaa vizuri na Bwana. Utaondoka kwa oda yake, utaondoka kwa maagizo yake kwamba sasa ninakutaka uweze kuondoka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Okay, sawa. Nafikiri kuna watu wengine wanaona bwana wewe unazungumzaje? Lakini mimi huwa nasema maneno haya, huwa nasema hivi kwamba na mahala popote niliposema haya, wanawaambia watu haya wasilifuate, waniachie mimi hili. Na nataka niseme hapa tena kwamba hili niachie mimi. Kwa imani niliyo nayo, kwa imani niliyo nayo, kwa kuwa funguo ziko mikononi mwa Yesu, funguo za mauti na kuzimu ziko mikononi mwa Yesu. Kwa hiyo naamini hivi kwamba nitaondoka kwa mpango wa Mungu. Sitaondoka kwa kuwa shetani amekasirika. Sitaondoka kwa kuwa mchawi amekasirika. Sitaogopa kwa sababu, sitaondoka kwa sababu kuna mtu ana kijicho. Sitaondoka hivyo. Maana ninaye huyu mwenye mamlaka. Lakini hasa ninachosema usikifuate hicho, niachie mimi, ni mfupa mgumu sana huu. Huwa nasema hivi kwamba kwani Mungu akitaka kukuondoa anaweza kushindwa kukuondoa mpaka atumie ugonjwa. Ni chakula kigumu hicho, wewe niachie. Unasikiliza? Mpaka atumie ugonjwa. Mpaka atumie ugonjwa. Hawezi kuniambia ndio Benjamin. Mpaka asaidiwe na ugonjwa fulani. Hili fundisho ni gumu. Nimesema hili usilichukue. Liache hivi hivi. Wewe kula nyama zile unazoweza. Ukila chakula hatumezi na mfupa. Kuna watu wanasakata na mfupa, wanasema nyama ya mfupa na kwa. Au unapokula vitu vingine vile vigumu yaachana huko.
Kula kile unachoweza. Lakini huwa anasema hivyo kwa nini? Kwa sababu hata Yesu siku nyingine alisema kuna mtu alikuwa amejikusanyia vitu, amejikusanyia, akasema kaa kule na unywe. Lakini Yesu akamwambia, we mpumbavu, mpumbavu wa mjinga, akamwambia usiku huu wanaitaka roho yako. Unafikiri nani anaitaka roho? Si ni Mungu? Mungu ndiye anaitaka roho. Wa usiku huu wanaitaka roho. Kwa hiyo Mungu anaweza kumuondoa mtu saa yoyote akitaka. Anaweza. Anaweza. Sasa huwa nasema haya ni yangu bado. Nasema hivi, Yesu, kwa magonjwa hayo hayo uyachukua. Magonjwa hayo hayo uyaruhusu yanichukue. Kwa mkono huu anasema kwa kupigwa kwake tulipona, si ndio?
Amina.
Alafu kwa mkono huu magonjwa hayo hayo yalichukua. Mimi namwambia Mungu, saa yoyote ukinitaka nichukue. Siogopi kufa. Bwana asifiwe. Ili la kwako achana nalo. Wewe kaa kama ulivyokaa. Sawa sawa. Mimi ni mwalimu pia wa shule za Biblia. Ni mwalimu. Sasa kwa kuwa ni mwalimu, sitaki umeze hiki chakula kigumu. Hiki ni cha kwangu. Ila nachosema, nasema hivi, Mungu anaweza akamtoa mtu bila kuona. Akaamua tu kwamba sasa saa imefika Bwana, njoo funga safari, njoo. Maana aliyeweka pumzi ni nani? Anayeweza kuchukua pumzi ni nani? Yeye anaweza kuchukua. Sio mpaka saidiwe kwamba wewe ugonjwa fulani njoo unisaidie kumtoa Benjamin. Yeye anashindwa mpaka saidiwe na ugonjwa. Sasa naamini Mungu anaweza. Kama sio shetani aliweka roho yake yangu ndani yangu, ni Mungu aliweka hiyo roho yake. Si achukue roho yake. Bwana asifiwe. Sasa hili msilichukue, niachie mimi. Tuko pamoja? Sio kasema mchungaji anafundisha mafundisho ambayo imani potofu. Sio imani potofu, ni ya kwangu hii. Ninayokulisha wewe, nasema usiogope, Yesu amefufuka. Anazo funguo za mauti na kuzimu. Hii ndio ya kwako, kwamba usiogope. Yesu anazo funguo za mauti na kuzimu. Na ikifika saa kama nazo, kwa kuwa nazo funguo za mauti na kuzimu, basi anaweza kufungulia chochote. Na ukitaka kujua, Yohana wakati wanataka kumuua Yesu alifunga.
Mm.
Alifunga, hakufa.
Mm.
Lakini alipofufuka ndio akamwambia akasema, usiogope, ninazo funguo za mauti na kuzimu. Shetani alikuwa na funguo siku zile, lakini baada ya Yesu kufa na kufufuka ndipo alipotoa funguo za mauti na kuzimu. Ziko mikononi mwa Yesu. Ziko mikononi mwa Yesu. Ukiugua, kataa kufa.
Amina.
Kataa kufa.
Mm.
Kwa sababu funguo ziko mikononi mwa Yesu. Na ni raha sana kama utaugua, mwambie akuponye kwanza, lakini uende mbinguni. Yesu asifiwe. Leo mafundisho leo magumu. Yote yanawezekana kwa kamili. Yesu anasema ya kwamba usiogope, ninazo funguo za mauti na kuzimu. Hiki ni kitu cha muhimu sana katika jambo lile la pili. Jambo la tatu na la mwisho au pili yake, naomba tusome katika kitabu kile cha waraka Warumi sura ya pili. Kumbuka bado nazungumza kufufuka kwa Yesu. Warumi sura ile ya pili na mstari wa 14.
Warumi sura ya 2 mstari ule wa 14. Sorry, I'm very sorry. Ni sura ya 4 kitabu cha Waebrania. Samahani. Waebrania sura ya 2 mstari wa 14. Kipengele cha pili ambacho ni cha kumalizia, Yesu ameshinda kifo. Yesu ameshinda kifo. Mstari wa 14 Biblia inasema hivi: basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye hivyo hivyo alishiriki hayo hayo, ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yani Ibilisi. Ukiconnect kwenye yale nilikuwa nasema katika kitabu cha Ufunuo, mstari huu unaweza kukusaidia zaidi. Nirudie tena kusoma mstari huu. Anasema basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye hivyo hivyo alishiriki hayo hayo, ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yani Ibilisi, awache huru wale ambao kwamba maisha yao kwa hofu yote, kwa hofu ya mauti walikuwa katika hali ya utumwa. Maana hakika hatwai asili ya malaika, ila atwaa asili ya mzao wa Ibrahimu. Hivyo ilimpasa kufananishwa na ndugu zake katika mambo yote, apate kuwa kuhani mkuu mwenye rehema, mwaminifu katika mambo ya Mungu, ili afanye suluhu kwa dhambi za watu wake, na kwa kuwa mwenyewe aliteswa alipojaribiwa, aweze kuwasaidia wao wanaojaribiwa. Sasa katika maandiko haya Yesu aliharibu nguvu za mauti kwa kifo chake. Kifo cha Yesu kiliharibu ile nguvu ya mauti. Kwa hiyo mauti haina nguvu kwetu, kifo hakina nguvu kwetu. Ndio maana hata tukifa tunasema mtu amelala katika Bwana. Kuna kulala katika Bwana na kuna kufa ambako ni kupotea kwa milele. Lakini kwa kuwa Yesu amefufuka na anazo funguo za mauti, na yeye alimharibu shetani wakati Yesu anakufa pale msalabani, kitendo alichokuwa anakifanya ambacho shetani hakujua, baada ya kufa na kutoka alipokwenda kuzimu, ndipo alipokwenda kumnyang'anya shetani funguo. Mamlaka ilikuwa mikononi mwa shetani. Lakini baada ya Yesu kufa, zile siku ambazo alikuwa kule kuzimu, kazi aliyoifanya ilikuwa ni kumharibu shetani na kunyang'anya mamlaka, na mamlaka ile ametupa sisi kama kanisa. Tunayo mamlaka kwa sababu Yesu anazo funguo. Ndio maana tunakemea mapepo. Kuna watu wangelikuwa wamekufa wako hapa, lakini mapepo yalikemewa, yalitoka. Yalitoka kwa jina la Yesu. Ni kwa nini yanatoka? Kwa sababu funguo ziko mikononi mwa Yesu. Yesu anazo funguo za mauti na kuzimu. Na kama Biblia inasema yote yanawezekana kwake aminiye. Kwa nini nimesema mambo haya usiyachukulie wewe, niachie mimi, chukua yale unayoyaweza. Kwa sababu Biblia inasema mwenye haki ataishi kwa imani yake. Kwa imani yake ataishi. Ninaamini kabisa ya kwamba hiki kinachosema katika kitabu cha Ufunuo kwamba funguo za mauti na kuzimu ziko mikononi mwa Yesu. Kwa siogopi, siogopi kufa. Najua saa ya kufa utakuwa ni wakati ambao Mungu ananitaka, kazi imeisha, niweze kwenda nyumbani. Halafu pia Yesu alisema anakwenda kuandaa makao mazuri. Kwa Mungu ni kuzuri, huku duniani ni tabu tupu, ni shida tupu. Tuko huku duniani kwa sababu tunataka kuhubiri Injili.
Tunataka tuhubiri Injili, tufanye kazi ya Mungu, lakini nyumbani kwetu na makao yetu ya milele yako mbinguni, mahali ambapo ni kuzuri, mahali ambapo hakuna kuugua, hakuna magonjwa, hakuna shida na taabu, tunazikuta hapa. Lakini tunamshukuru Mungu, huyu Yesu aliyekufa na kufufuka anazo funguo za mauti. Hakuna sababu ya kuogopa chochote. Usiogope. Si kitu utakufa kifo cha namna gani, lakini usiogope kuondoka duniani kama ni wakati umefika. Kama ukikaa ndani ya Yesu, nataka nikwambie kifo hakitishi. Kifo hakina nguvu. Kifo kina nguvu kwa watu wenye dhambi. Ninapomalizia, naomba nikupe mfano huu ambao pia ni mgumu kidogo katika mifano ambayo ninakupa katika chakula hiki kigumu. Kuna usemi unasemekana, hili sijalithibitisha. Kuna usemi unasemwa kwamba watu wanapokufa saa ile ya mwisho, madaktari ndio wanajua haya, lakini mimi sija experience wala sijafanya utafiti wa kina wa kutosha, ila wanasema ya kwamba kama mtu alikuwa mwovu sana na pengine alikuwa mchawi sana, anaua na watu, wanasema anapokufa, hizi ni semi ambazo hazijafanyiwa utafiti wa kina, zichukulie kwa msingi huo sawa sawa. Kama ni kweli si kweli, achana nazo. Lakini wanasema kwamba hao watu saa ya kufa, hata kama yuko hospitali alikuwa amezidiwa, unajua aliyezidiwa hata kugeuzwa hageuki, aliyezidiwa. Lakini wanasema saa na kufa, nguvu zinapotoka haijulikani zinatoka wapi, anaanza kupiga mateke yaani mpaka madaktari wakati mwingine au wauguzi wanamfunga kitandani kwa sababu ya vurugu anazozifanya hataki kufa. Alikuwa amezidiwa, yaani wa kugeuzwa, ni wa kunyoshwa miguu, lakini sana kata roho, sana kata roho, nguvu inapotoka. Sasa kwa akili yangu, hii akili yangu, ninafikiri wakati anataka kukata roho, anaona njia ya kwenda na kuenda ni huko huko motoni. Njia hii ya kwenda mbinguni uzimani, labda naona wengine wanakwenda huko uzimani, lakini wengine wanaenda labda naambiwa wewe ni huko. Sasa ndo anaanza kusema mimi huko siendi, siendi, mimi siendi, mimi siendi. Sijasema ni Biblia, nimesema ni semi za watu. Ila akili yangu inasema pengine basi anapoona ni njia anayoelekea na wale wanaoelekea kule ni watu wasio sahihi, anatamani kwenda kule, wanasema kule hutaenda, ulikataa, ni kule. Anaanza vurumai, maana nguvu zinatoka wapi? Mtu alikuwa kufanya mpaka anafungwa kitandani. Ni nini? Lakini ninashawishika kuamini hilo. Nalo hili niachie, unanisikiliza? Wala usije ukalifundisha popote, wewe niachie. Ushuhuda nilionao, moja ya watu ambao walikuwa wacha Mungu na watakatifu niliowashuhudia alikuwa ni baba yangu mzazi. Baba yangu mzazi alikuwa mtakatifu. Yule baba hamthubutu kusema habari za Mungu, hata wa mtoto within the family. Yaani mtoto aliyeko kwenye familia mwanzo kumsema, anasema acha hiyo shetani.